Zima la ufundi na baadhi ya viongozi, na sisi wengine kesho tutakwenda kuungana na kikosi. Leo kwa sababu ya mkutano huu ilibidi tuahirishe kusafiri pamoja na timu. Tunakwenda kuanza ligi kuu. Wote tunajua Wanayanga, miaka 4 mfululizo hatujashinda taji hili la ubingwa wa ligi kuu. Kiu kuu ya mwanayanga safari hii haikuwa jambo lingine lolote isipokuwa kushinda hii ngao ya jamii, ubingwa wa ligi kuu, ubingwa wa FA, Mapinduzi Cup. Ndio mataji tuliobaki nayo matatu. Moja tumelishinda juzi, moja sisi tunalitetea, mawili wanayo wapinzani wetu. Na haya ni mataji mama ya mama ya Yanga. Na mataji mama kwa nini? Wote mnafahamu Young Africans ndio club ambayo ina mataji mengi kupita klabu yoyote Tanzania, hususan hili la ligi kuu. Sasa miaka 4 kwa ukubwa wa klabu hii ni dhambi kubwa kuendelea tena mwaka mwingine kusubiri, itakuwa ni dhambi kubwa. Benchi la ufundi na wachezaji wanajua mahitaji ya wanayanga msimu huu. Kwetu sisi kila mechi itakuwa ni fainali. Ubora wa wachezaji wetu hamna mtu anaweza akadoubt. Walikuwepo watu wawili watatu tulivyopoteza mechi na wa Nigeria, wakaandika andika na kuwaponda wachezaji wetu na kuponda benchi letu la ufundi, lakini wote mnajua uwezo wa wachezaji wetu, kila mmoja ameona, kuanzia Juma Shabani, kuanzia Shomari Kibwana, Diarra. Hapo kuna wachezaji wengine upande tu wa huku kulia na kushoto wako nje, kina Brighton Mustafa naumwa, lakini pale katikati shughuli imeiona ya Mwamnyeto na Dickson, lakini bado kuna watu wako nje, kina Ninja pale mido pale, ukija ndio balaa. Mukoko yuko nje, lakini kaanza Bangala holding pale pamoja na Aucho. Yule Aucho ni kama master hivi. Wale mnapata kumuona Charles Boniface Mkwasa, kocha wa zamani wa Yanga na timu ya taifa akicheza, ni ile ile anafanya, piga hivi, mashimo matupu. Ile accuracy zake huwezi kuipata sehemu nyingine. International midfielder wa Uganda, the Cranes, kwa miaka mingi ana experience. Bangala ni super holding. Wakati mwingine wanamchezesha wale wa Kongo, wakati mwingine anakuja kucheza central defender, wakati mwingine anakuja kucheza holding pale. Lakini bado kuna Tonombe yuko nje. Kazi ya Fei Toto ilikuwa ni failasufi wa Arabu wanasema. Ananyumbulika, anadarsisha, hachezi. Kuna mtu anacheza mpira pia anatoa darsa. Kama unaona wale maustadhi wakaa kwenye madrasa kule wanadarsisha darsa, anatoa, anasema, anafanya hiki, anaingiza, anatoa. Alikuwa kama anaunyumbulisha ule mpira. Ukienda huko pembeni kina Jesus kazi yake mmeona. Lakini pale tuna watu Makambo na Mayele, hebu fikirieni. Lakini bado kina Saido wako nje. Una question ubora wa wachezaji wa Yanga. Ni kweli tumepoteza Champions League, tumetolewa, that's the football. Malengo yetu ya kutimia football. Lakini usiseme kwamba Yanga ni dhaifu, Yanga ovyo kwa kupoteza michezo ile miwili mitatu, na wengine wakahamisha wakasema nuksi Haji ndio kawaletea nuksi. Tena waandishi wengine wachambuzi. Yaani mtu anazungumza tu vitu kama ameelewa hiyo. Lakini timu imeshinda, wala wasemi Haji ndio kawaletea baraka. Ila ikifungwa Haji kawaletea nuksi. That's the pure stupidity ile. Lakini mimi nimesame ndio watu wetu wako na wataendelea kuwepo. Sasa Tusiponde kikosi, wapondeni kina Haji, kina Bumbuli, lakini ile timu imethibitisha beyond reasonable doubt uwezo wa wachezaji mmoja mmoja na namna ambavyo timu sasa kocha ameshaanza kuishape. Sasa malengo ya kushinda taji la ngao ya jamii tumeyatimiza. Sasa tunakwenda kwenye lengo mama. Lengo kuu ni kushinda double za kombe la Azam Federation na ligi kuu. Lazima tuanze kwa kasi sana hapa. Tunajua kutakuwa na upinzani mkubwa. Wapinzani wako 15. Wote hawa wanataka taji. Tutaachana huko mbele, kuna watakaopigania taji, kuna watakaopigania nafasi za tano za juu, kuna watakaopigania kutoshuka daraja. Lakini lazima tuwaheshimu kila mpinzani tunakwenda kukutana naye. Hakuna kudharau mechi. Tunakwenda kukutana na Kagera Sugar. Kagera Sugar ni timu nzuri, wana kikosi imara, umeona usajili wao, lakini wana mwalimu very smart. Baraza very smart, anajua mbinu za mpira, ni mtu wa football hasa. Kwa hiyo tunakwenda kuanza mechi ngumu. Tumefurahi mapokezi waliowapata wachezaji wetu pale Bukoba. Yale mapokezi sasa ni ishara ya wanayanga nini wanachokitaka. Wachukulie yale mapokezi kama njia sasa ya kwenda kupigania klabu hii. Jezi ya klabu hii ina thamani kubwa. Hii klabu mnaiona tu kwa sababu mnaingia humu, mnafanya presi, tunaongea. Mzee, humu nchi hii harakati za kuikomboa Tanganyika zilichochewa katika majengo kama haya na wazee wetu na babu zetu wanachama wa klabu hii. Hii ni klabu ya nchi. Unajua kule Misri kuna klabu inaitwa Al Ahly, wote mnaisikia na mnaifahamu. Wanasema ile Al Ahly ni nchi ndani ya nchi. Yaani yenyewe Al Ahly ni nchi kamili. Hii Yanga Afrika ni nchi ndani ya nchi. Ni nchi kamili, ni dude fulani hivi. Lina utawala, lina nini, lina watu, linafanya biashara, lina viongozi, lina wavuvi, lina wafugaji, lina yes, ni taasisi kubwa hivi. Hatuwezi kukaa 4 years. Na hatuwezi kushinda ubingwa kama hatutakuwa wamoja. Tusitumike na watu wale wale, wabaya wetu wale wale leo ndo wanaoshiriki kutumika, na sisi baadhi yetu tunakubali. Kwa faida ya nani? Tunataka ubingwa. Ubingwa hauwezi kupatikana kama kuna baadhi yetu wanatumika tumika, wanasema maneno. Na juzi siku ya kwanza press hapa nilisema, na leo naomba kulirudia, Yanga ni kubwa mno. Naomba funga mlango.
Kwa kipindi cha kwanza asilimia kubwa ya mchezo ulikuwa unaonekana inachezwa zaidi eneo la katikati, na inatokana na aina ya wachezaji ambao walipata nafasi ya kuanza. Ukiangalia first 11 ambayo walianzisha Simba, kuna wachezaji kadhaa ambao kiuasilia huwa wanacheza kwenye eneo la katikati, ukianzia kwa Luanga, lakini Kanuti alianza, lakini hata Dilunga huwa anacheza kama unasema left midfielder, lakini ni mchezaji ambaye amezoea mara nyingi kucheza eneo la katikati zaidi. Na ukiangalia hata upande wa Yanga kuna wachezaji wengi ambao walikuwa wanacheza zaidi kwenye eneo la katikati. Faisal alikuwa anaonekana hachezi sana kwenye eneo la mbele, alikuwa anacheza zaidi eneo la katikati. Alikuwepo Bangala, lakini alikuwepo na Aucho. Na upande wa Simba unaweza kumuongezea vile vile Bwalya, ya muda mwingi alikuwa anaonekana hachezi kama advance, alikuwa yupo zaidi kwenye eneo la katikati. Kwa hiyo unaweza kuona mpira kwa kiasi kikubwa ulichezwa kwenye eneo la katikati. Migongano ilikuwa mingi sana, ndio maana ukaweza kuona wachezaji wengi wa eneo la katikati waliweza kupata yellow card nyingi. Kwa hiyo kwa kiasi kikubwa kwenye ile half ya kwanza mpira ulichezwa eneo la katikati. Walichokuwa wanakifanya Yanga ni kujaribu kupoza kiasi fulani pressure. Walikuwa wanafanya low block, walikuwa wanacheza zaidi kwenye eneo lao, na ulikuwa unaona hata kuna baadhi ya wachezaji ambao walikuwa upande wa Yanga walikuwa wanategemea, wanasifiwa sana kwa kuoverlap, lakini walikuwa hawafanyi hivyo. Mfano ni Shaban Juma, watu wengi walikuwa wanazoea kwamba leo ange overlap sana, angetengeneza sana nafasi za kuweza kufunga, lakini hakuwa kufanya hivyo.
Mara nyingi alikuwa anatoka kwenye eneo lake la pembeni kiuhalisia anakuja kusqueeze katikati kutengeneza back three, na hiyo inatokana na kwamba Simba wana wachezaji wengi ambao wakicut in wana hatari kubwa sana. Kwa mfano Sako alikuwa anaonekana anacheza zaidi upande wa kushoto wa Yanga, lakini akicut in anakuwa na hatari. Maana yake ni kwamba anamlazimisha Mwamnyeto amfuate kiasi fulani, then akimfuata Mwamnyeto unategemea vile vile Job naye squeeze kule, akisqueeze ndani kidogo kwa hiyo na Shabana anakuja hivi. Kwa hiyo inaonekana eneo la Central Zone kwa upande wa uwanja kipindi cha kwanza ndio eneo ambalo lilitumika kwa kiasi kikubwa.
Kipindi cha kwanza hicho, lakini pia katika kipindi hiko cha kwanza tutazame performance ya mchezaji mmoja mmoja kabla ya kukitazama kipindi cha pili.
Yeah. Wachezaji wengi kipindi cha kwanza hawakutofautiana performance kiasi hicho, lakini bado unaweza kusifu performance ambayo